Sheria zetu zinaegemea sana kwenye adhabu kubwa kubwa, adhabu kesi za mauaji, kesi za madawa ya kulevya, uhujumu uchumi, kesi za kubaka. Kwa bahati mbaya zina adhabu kubwa sana, zina adhabu kubwa, na vile vile upelelezi unachukua muda mrefu sana kukamilika. Nadhani watu wa kulaumiwa hasa ni wapelelezi, sio mahakama wala sio mtu mwingine. Vile vile masharti ya dhamana ni vizuri tuyalegeze. Kwa mfano, wananchi wengi saizi wana vitambulisho vya taifa. Kwa nini vitambulisho visitumike kama dhamana bila kumtaka mwananchi aonyeshe mali? Sasa hizo ni changamoto ambazo jamii ikizifuata tutapunguza sana haya matatizo.
Mbona zinanyufa sasa? Yaani msingi unanyufa. Injinia yuko wapi? Ndio, nani aliyethibitisha ubora kwamba huu mchanga una ubora unaotakiwa kujenga?
Wewe mkoko kila siku tunakusema.
Maana mimi naona ni udongo huu, sio mchanga. Hizi fedha za umma, yani mnachezea hela namna hili, linabidi libomolewe, mwanze upya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ili wabomoe waanze upya. Mimi sasa haya maelezo sijui kwa sababu mimi nimekuja kukagua na nimetaka mtu ambaye anafahamu ndio anieleze.
Mkoko kila siku unaambiwa uje usimamie, unafanya nini?
Sasa kama wewe ufahamu umekuja kufanya nini? Mimi nimetaka injinia ambaye yuko anahusika na huu mradi aje anipe maelezo. Sasa kama wewe husiki, utakaa kule unakohusika, na kama unahusika basi wewe injinia mbovu. Hakuna mchanga, mchanga hauwezi ukafanya yani vumbi namna hii. Na hata nikichukua hapa nikaweka maji hapa itatengeneza tope. Sasa wewe unaponiambia uvunje nusu, natakiwa yani mvunje mjenge upya kwa kutumia mchanga ambao ni mchanga, yani ni vumbi. Na mnalipa trip shilingi ngapi kwa takataka kama hii? Pensheni yako yote itaishia kwenye huu mradi. Wewe subiri tu.
Kama nyinyi wahasibu na nyinyi ndio mnatuvuruga na mnaivuruga serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mnatakasa mifuko yenu baada ya kutakasa serikali yake. Sasa nitawamaliza wote wahasibu. Haki ya Mungu nawaambia kabisa kabisa, kama mnataka kuchezea mapato ya serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, afadhali mnichezee mimi na familia yangu, lakini sio mapato hayo. Huyu jamaa hapa nusu anaochaji hapa na ana risiti zake 700,000. Nyie mnachukua mara tatu yake, mnapata 150,000. Laki ngapi hapo juzi tarehe 17 kwenye mashine zipo hapo?
Ndio maana nakuomba unisikilize mheshimiwa.
Sema kwanza hapa niambie.
Ni kwamba yani
Shilingi ngapi ziko humu? Niambie kwanza how much?
anafahamu Chale, maana ndio huwa anatoa mwenyewe ripoti jioni tunapokabidhi kule jioni.
Ndio anatoa ripoti. Sasa unakula pingu na unakula pingu, tunaenda kwa Chale. Huyo mhasibu yuko ofisi kuu kule.
Hapatikani kwenye simu, ngoja kwa mtaani.
Ofisini yupo.
Yeye huwa anasimamia masoko yote bubu. Yeye huwa anasimamia masoko yote ya nje ambayo sio masoko rasmi.
Mwita Nyarukuru. Mpe mashine huyo. Mpe Mwita huyo. Mfundishe sasa hivi. Yuko wapi mtu wa Tayama nani? Yuko wapi? Adrina. Kazi yako utamfundisha Mwita hii mashine, na Mwita atakaa hapa kuanzia leo. Alafu tuone sasa siku mbili hizi nitawaondoa wote wahasibu kule. Hii mmekaa muda gani hapa sasa hivi?
Saa 3.
Mmepata shilingi ngapi?
Masaa 3, 500,000.
Masaa matatu mmepata 500,000 masaa matatu.
500,000.
Na masaa haya
Masaa 10 na ngapi
haya piga masaa
Kazi hiyo inaenda mpaka saa 4.
mpaka saa 4 usiku 24.
24. Ingekuwa shilingi ngapi? Mama, hebu piga pingu huyo hapa. Kwani hamjapiga pingu?
Kwa hiyo sasa hivi ana 500,000 ofisini tayari, si ndio?
Piga pingu. Au sio bwana? Piga huyo pingu. Na piga yuko wapi yule mwingine?
Ana 590,000.
Piga huyo hapo. Piga naye huyo pingu hapo sasa hivi. Eh? Piga pingu, pingu moja watu wawili, piga pingu. Nenda pale. Nyie kama mnatakasa mifuko yenu hapa, mtaenda kutakaswa polisi. Piga hapa. Au mnapiga wapi? Piga.